Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, naam, ikiwa ni siku ya Jumatatu kabisa, wanaita Blue Monday, siku ya Blue Monday hii leo ikiwa ni tarehe 31, mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2022 kabisa, tukiwa tunaelekea mwisho wa mwezi, tukienda kabisa mwisho wa mwezi wa Januari. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi leo siku hii ya leo mezani kabisa hapa nataka kukufungulia kurasa na ili gazeti lako kabisa la Mwananchi. Gazeti lako la Mwananchi tukiliangalia hapa katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba familia zaidi zalia watoto kupotea mikononi mwa polisi. Familia zaidi zalia watoto kupotea mikononi mwa polisi. Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, ni gazeti lako la Mwananchi bado inatujuza kwamba hapa madai kuwapo radi za kutengenezwa yapingwa. Hiyo ni madai kuwepo radi za kutengenezwa yapingwa. Huku nako M-Pesa yatenga shilingi bilioni 3.4 kulipa gawio. Hiyo ni M-Pesa yatenga shilingi bilioni 3.4 kulipa gawio. Okay, huko nako daraja la Tanzanite kuanza rasmi kesho. Hiyo ni daraja la Tanzanite kuanza rasmi kesho. Utaiona kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Hapa nasema kwamba Polepole aibua mjadala kula urefu wa kamba. Hiyo ni Humphrey Polepole aibua mjadala kula urefu wa kamba, hivyo ahoji mawaziri wanapata wapi uhalali wa kuwataka wananchi waishi maisha uadilifu, asema wangetoka kuunga mkono kauli hiyo ya Rais Samia. Okay, huyo ni Polepole ahoji mawaziri wanapata wapi uhalali kuwataka wananchi waishi maisha ya uadilifu, asema wangetoka kuunga mkono na kauli hiyo ya Rais Samia. Okay, huko nako nasema kwamba wabunge CCM kusafisha njia uspika wa Dr. Tulia. Okay, huo ni wabunge CCM wao. Huko nako shahidi muhimu kuhojiwa siku ya tatu kesi ya Mbowe. Shahidi muhimu kuhojiwa siku ya tatu ushahidi kesi ya Mbowe. Okay, tukiachana hilo gazeti na kuletea mezani gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti lako la Mwana Spoti hapa linaanza nalo kutujuza kwamba Simba ubingwa nasi tupo, Pablo apiga kijembe Yanga, Chama Kagere waanza moto. Okay, naam, hiyo ni Simba Sports Club baada ya kutoka kifua mbele kwa bao 6-2 kwa 0 dhidi ya Dar City. Okay, hapa nasema kwamba Kaseja aweka rekodi mpya. Huyo ni Kaseja aweka rekodi mpya. Hapa katika bila kusahau leo ligi kuu siku ya Alhamisi ni Ruvu Shooting vs Mbeya, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Huko nako Yanga bado kidogo tu, Yakubu aongeza mzuka, mziki wa Mayele wa mtikisa. Okay, bila kusahau ligi kuu bara, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African vs Mbeya City, ambayo game itapigwa siku ya Jumamosi pale kwa Mkapa. Okay, na mezani na kuleta gazeti la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kutujuza kwamba daraja la Tanzanite kuanza kutumika kesho. Utaipata kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Ipasema kwamba Dodoma kupima viwanja 300 kwa siku. Hiyo ni Dodoma kupima viwanja 300 kwa siku. Utaifanya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Hapa sema thamani uwekezaji yazidi kupaa nchini. Hiyo ni thamani ya uwekezaji yazidi kupaa nchini. Naam, taarifa inayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Huku nako CCM kubariki Dr. Tulia kumlisi Ndugai. Taarifa pia nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako watumishi walipwa madeni bilioni 91. Ni wapi na imekuwaje hiyo taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 2. Huku nako thamani ya uwekezaji wazidi kupaa nchini. Hii taarifa tukiona hapa katika habari picha kwa chini hapa tunaona huyo ni waziri wa ujenzi na uchukuzi, huyo ni Profesa Makame Mbarawa akitoa maelekezo kwa katibu mkuu hiyo sekta ya ujenzi, huyo ni Balozi Asha Amo alipokagua daraja la Tanzanite Dar es Salaam jana. Kulia ni mtendaji mkuu wa wakala ya barabara Tanzania TANROADS, huyo ni Rogatus Mativila. Hapo katika habari picha. Okay, hapa nasema kwamba Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Nabii akili yote ubingwa FA. Nabi akili yote ubingwa FA. Uko nako biashara Kagera, Geita, Mtibwa ni vicheko. Okay, naam. Mezani na kuletea gazeti la Majira. Majira gazeti huru la kila siku kabisa, nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba tume ya madini yaagizwa kutafuta masoko. Hiyo ni tume ya madini yaagizwa kutafuta masoko. Huko nako watu 51 watuhumiwa kifo DRC kwa mauaji. Watu 51 wahukumiwa kifo huko DRC kwa mauaji. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Hapa anasema Duni amlisi Maalim Seif ACT. Okay, naam. Hapa anasema kwamba serikali yaitaka UHCL kufuata sera. Okay, huko nako auawa akituhumiwa kutengeneza radi. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, ni wapi na imekuwaje mpaka huyo mtu akauawa kwa tuhuma za kutengeneza radi? Gazeti lako la Majira likigeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba wasanii kuzoa mpunga kila baada ya miezi 6. Okay, hao ni wasanii. Naam, kunako msanii Baba Levo apewa ubarozi. Huyo ni msanii Baba Levo apewa ubarozi. Okay, mezani na kuleta gazeti la Uhuru, Uhuru ukweli daima, kama kauli mbiu yake inavyosema hapa, kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba maagizo ya Dr. Mpango kwa viongozi wa dini, awataka kukemea vitendo vya mauaji vinavyotokea maeneo mbalimbali nchini. Hivyo aliyasema hayo alipohudhuria kuweka wakfu askofu dayosisi wa West Ham Tanganyika na Kigoma. Okay, naam, kunako daraja jipya Sarenda, mambo safi. Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5. Msigwa naye asema nchi haitaingia gizani, afafanua sababu za kutangazwa mgao wa umeme. Okay, huyo ni Msigwa. Naam, gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba 1-0 ushindi iliyopata Yanga katika mechi ya kombe la FA dhidi ya Mbao Football Club. Huko nako Nabi awapa 5 mastaa Yanga. Okay, naam. Mezani na kuletea gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako la Jamvi la Habari ndo nalo mezani kabisa hapa mkononi, nalo kurasa zake za mbele na tujuza kwamba ongezeko la watu Ngorongoro balaa. Hilo ni ongezeko la watu huko Ngorongoro la balaa. Okay, hapa sema kwamba daraja Tanzanite kuanza kutumika kesho. Hiyo ni daraja la Tanzanite kuanza kutumika kesho. Okay, Bashe naye atangaza sikukuu ya wakulima 8/8 kufanyika mwaka huu. Okay, Jamvi la Habari kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani nalo linatujuza kwamba Juma Kaseja aweka rekodi mpya ASFC ni baada ya kufungwa penalti 6 bila kudaka hata moja. Okay, hiyo ni Juma Kaseja. Jeshi la Jenerali Mal la amuru timu ya taifa kurejesha pesa za marupurupu. Okay, hiyo ni jeshi la Jin amuru timu ya taifa kurejesha pesa za marupurupu. Okay, Simon Msuva naye apiga tizi la kufa mtu. Okay, huko nako Manara asema msimu huu Yanga ni raha tu. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20. Huyo ni Haji Manara akiweza kujimwamba fai. Mezani na kuletea gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga kurasa zake za mbele kabisa hapa nayo inatujuza kwamba serikali kutumia Machinga SACCOS kuwapa mitaji.
Wakubaliana kuanza kupeana elimu na mafunzo ya SACCOS wilaya kwa wilaya. Ubungo, Kinondoni, Ilala, Temeke na Kigamboni zitaanza kwa hatua ya awali ili kufikia nchi nzima. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Huko nako Msigwa asema nchi haitaingia gizani, asema ukarabati visima vya gesi unaofanyika ni wa kawaida, ataja mikakati kuitengeneza umeme wa gesi. Okay, huyo ni Msigwa asema nchi haitaingia gizani. Ipi nasema kama ni mwendo wa kuteleza tu. Hilo ni daraja la Tanzanite linalopita juu ya bahari la kamilika kwa 100%. Waziri atangaza kuanza kutumika rasmi kuanzia Februari mosi. Hivyo litaanza Oysterbay hadi eneo la Aga Khan likiwa na mwonekano wa kuvutia. Foreni barabara ya Ali Hassan Mwinyi sasa basi. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa Machinga. Tugiuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Simba Sports Club yamaliza hasira zao kwa Dar City, yainyuka mabao 6-0. Okay, huku mlinda mlango wao akiwa ni Juma Kaseja. Okay, huko nako Pablo na Franco ateta mfumo wa Guardiola Simba. Okay, naam, inapendeza. Siku ya Jumatatu hii na kuletea gazeti la Raia Mwema. Raia Mwema, huyo ni muungwana ni kitendo. Huyo ndo kauli mbiu ya gazeti, kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linatujuza kwamba Lowassa, Profesa J hali tete, walazwa ICU wiki sasa. Taifa yosoma kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Huko nako madereva wa serikali Arusha Lindi waonywa. Okay, huko nako Fred Lowassa mwishoni mwa wiki hii aliambia gazeti hili kuwa baba yake anasumbuliwa na tumbo na amelazwa hospitalini hapo. Okay, Lowassa, Profesa J hali ni tete. Huko nako uchaguzi ACT waacha makovu. Hamad Masudi akana mgawanyiko zito kutangaza baraza kivuli la mawaziri. Okay, huko nako mapya ibuka, watoto imani kali wako shuleni lakini hawafanyi mitihani. Mapya ibuka, watoto imani kali. Okay, Raia Mwema tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Chris Brown adaiwa kubaka. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 18. Huko nako Burkina Faso yaipiga kumbo Tunisia huko AFCON. Nayo ligi kuu bara mapumziko, ligi kuu bara mapumziko. Hapa sema Luis Diaz alinganishwa na Luis Figo wa Liverpool. Kunako mashabiki Misri hawataki Enli arudi Arsenal. Okay, ndio mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatatu tarehe ikiwa ni 31 mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuwa nakuletea hivi vichwa vya habari vya katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie Jumatatu njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.